Shule. Natakiwa ni move katika shule moja kwenda shule nyingine mpaka za sekondari, lakini sina bajeti inayonifanya mimi mratibu niweze kufanya kazi zaidi ya kupewa ile posho 250,000 ndio inanifanya mimi niweze kutumia katika kufanya kazi zangu za ofisini. Lakini nje ya hapo, ili nipate stationery za kufanyia kazi lazima niende nikamwombe mwalimu mkuu.
Twende taratibu. Hiyo 250,000 unaopewa ni mshahara au
Ni posho ya madaraka.
posho ya madaraka?
Ya madaraka Ndiyo, ambayo na mwalimu mkuu anapata shilingi 200,000.
Taratibu.
Ndiyo, najua
Ni nje ya mshahara, ni nje ya mshahara wako.
hiyo ni nje ya mshahara kama posho ya madaraka.
Ni posho
Ya madaraka ambayo nikitoka
ambayo unaifanyia nini?
Hiyo inanifanya mimi niweze kukaa kama ninavyoweza kuonekana.
Na mshahara wako?
Mshahara wangu ni kwa ajili ya matumizi ya familia na mimi mwenyewe.
Yes, you are so lucky.
Naona
You are so lucky. Una 250,000 ikufanye uonekane. Maafisa elimu kata msimamo. Kwa hiyo mnapokea 250,000 ya madaraka. Posho ya madaraka. Aya, naomba mmoja wenu awashe microphone. Mnaitumiaje hela? Tafasiri yake ni nini kwa mujibu wa kifungu cha madaraka yenu?
Mimi binafsi ninavyoelewa na ninavyoitumia, huwa naitumia kuniwezesha kutembelea shule moja baada ya shule kwenda na shule nyingine kwa ajili ya kwenda kukagua na kuratibu mambo ya kielimu katika shule. Lakini vile vile mimi huwa binafsi huwa siombi stationery kwa mtendaji wangu. Kwa hiyo huwa pia naitumia kwa ajili ya shughuli zangu za stationery kwa ajili ya kuniwezesha kufanya kazi zangu ziweze kufika kwa wakati zinapohitajika.
Kuna mwingine ambaye yuko tofauti na ambavyo afisa elimu kata amesema? Hakuna. Sasa tufanye hivi. Mnaokubaliana na Gloria ya kwamba alichokisema ndio hiyo 250,000 mnaitumia, naomba mnyoshe mikono yenu juu. Maafisa kata, maafisa elimu kata. Naomba nyie mkae chini mlionyosha. Mbaki nyinyi 12, maana 11 pamoja na 12. 250,000 ni kwa ajili ya madaraka ya kukufanya wewe uwe hivyo ulivyo. Au nyinyi mna mawazo tofauti na Gloria na mna mawazo tofauti na afisa elimu kata wa Mbagala? Washa microphone.
Tulipokuwa tumepata hizi pesa na sisi tuliuliza maswali kama hayo unayotuuliza leo, lakini tuliambiwa tu kwamba hiyo ni sehemu yako ya maisha, umeongezewa kutokana na madaraka yako, uwe tofauti na mtu fulani. Kwa hiyo ndio kazi zako, usije ukawa ni mtu wa kulialia. Sasa taka jambo kadogo unaanza kulialia, lakini ukiwa na 250,000 kama kiongozi lazima uonekane tofauti na wengine.
Sawa, utofauti huo uliufikiria ni upi?
Basi ndio kama hivyo, badala ya kuonekana kwamba nina tofauti.
Haya, kwa nyinyi mliosimama 12 kuanzia sasa sio maafisa elimu kata tena.
Ndio.
Simameni hivyo hivyo. Afisa elimu wa mkoa atateua wengine na nyinyi mtapangiwa kazi nyingine. Hatuna pesa za kutanua hapa.